Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye lile goma ambalo tulikuwa tukilisubiri kutoka kwa Rayvanny pamoja na Zuchu siku ya leo limeweza kutoka. Ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Number One, miongoni mwa ngoma tamu ambazo Rayvanny amewahi kutoa katika ngoma zake ambazo tumewahi kuzisikiliza. Hii ni kwa mujibu wa mashabiki ambao wameweza kusikiliza ngoma yake na kusema kwamba Rayvanny, kama kuna ngoma tamu uliwahi kutoa, hii pia ni miongoni mwao mwa ngoma tamu ambazo kiukweli ukisikiliza tu unatamani basi umtumie dedication mpenzi wako, kumwambia kwamba macho yamekuona, moyo umekuchagua, mdomo umesema na wewe, kiukweli penzi letu limetaradadi, asikwambie mtu. Yule aliyekutesa, yani achana naye, sasa hivi ndio ushafika kwa fundi. Hayo ni maneno ya Rayvanny katika ngoma yake inaitwa Number One ambayo amemshirikisha Zuchu. Takriban ni kama wiki moja imepita, tulikuwa tunaona picha tofauti tofauti zikisambaa katika mitandao zikimuonyesha Rayvanny akiwa na Zuchu katika mapozi ya kimahaba mahaba. Watu wakawa wanauliza, vipi tena Rayvanny na Zuchu mnataka kuvunja undugu au hatuwaelewi hivi? Lakini kumbe ilikuwa ni miongoni mwa picha ambazo zinapatikana katika ngoma yao hiyo inayokwenda kwa jina la Number One. Ameachia audio peke yake, bado hajatoa video, na hisi tukiona video itakuwa hatari zaidi. Ngoma imekuwa produced by Lizer Classic pamoja na Zesty. Ni miongoni mwa ngoma ambazo ukizisikiliza tu unasema kweli mafundi wawili wamekutana. Nimeitazama YouTube, kipindi naitazama ilikuwa imeshafikisha views 60,000 na pointi kadhaa huko ndani ya muda mfupi ambapo ameweza kuiupload kupitia YouTube channel yake. Kwa hiyo tutarajie kuwaona huko trending wakikimbizana na watu ambao wameishika trending, na kama ambavyo unafahamu aliyeishika trending kwa sasa ni Harmonize, ndio yuko namba 1. Kwa hiyo nimeona baadhi ya comment wanasema kwamba Harmonize pisha njia. Huo ni utani tu wa mashabiki, unajua. Lakini ukisikiliza hii ngoma kuna vitu fulani vitamu vimepatikana humu ndani. Mimi nimeisikiliza tu, yani nilivyofungua tu mara ya kwanza nikasema yes, mafundi wamekutana. Tukizungumzia kwenye ufundi, ni kweli Rayvanny ni fundi wa sauti, ana sauti fulani hivi tamu. Ukienda kwenye ufundi wa mashairi ndo usiseme. Unajua ukimsikiliza Rayvanny, hata kama ulikuwa umetendwa, ulikuwa una nini, akikupa wimbo wa kimahaba anakupa kweli, akikupa wimbo wa kukupoza wewe uliyeumizwa unapoa kweli, unahisi kwamba kwani yeye nani sasa, si bora ameondoka, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anajuaga kucheza na mashabiki kwamba wanataka kitu gani, unajua. Kwa hiyo kwa time hii ameamua kuja na wimbo fulani wa kimahaba mahaba. Mle ndani amemsifia mtoto wa kike ambaye macho yake yamemtazama yakamuona, alafu moyo wake ukamchagua kwamba mi natamani kuwa na huyu, unajua na kuamua kumkaribisha katika maisha yake. Na amekuwa akimsifia akimwambia kwamba we ni mrembo, ni mzuri, najua umeshawahi kuumizwa, yule aliyekuumiza achana naye, hatimaye umefika kwa fundi, utapata raha, utadeka utakavyo, vitu kaa hizo. Anasema kwamba penzi limetaradadi kweli kweli. Na natamani sana kuona video yao namna ambavyo itakuwa, kwa sababu Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wanajua kudeka. Kama ulitazama ngoma ya Litawachoma ambayo ilikuwa na Diamond Platnumz, nadhani utakuwa umeona namna ambavyo alikuwa akideka, au ile ya Joeboy, ile ya Nobody, namna ambavyo alikuwa akideka kwa Joeboy pale kwenye video. Sasa nawaza kwa Rayvanny ambavyo huwa alivyofundi wa kujua kucheza na watoto wazuri katika video zake, nawaza kwa Zuchu itakuwaje. So jamani, inabidi Rayvanny afanye haraka kuweza kuachia video kwa sababu mashairi yanashawishi kutamani kuitazama video yake. Humu ndani wajuzi wa muziki wanasema kwamba kama vile Zuchu kamfunika hivi Vanny Boy, sijui, lakini ila nimeona baadhi ya comment wanasema kwamba ile verse ambayo Zuchu ameimba bwana imekuwa tamu zaidi. Sema ukija kwa Vanny tena, unajua Vanny namna ambavyo anayapangilia mashairi ni kama vile anakutoa mchezoni hivi. Kwa hiyo nadhani wewe ndo unaweza kutuambia kwamba kwa kusikiliza wimbo wao ni nani ambaye amemfunika mwenzie katika goma hili la Number One. Unadhani ni nani ambaye amemfunika mwenzie? Wameenda sawa? Rayvanny amemfunika sana Zuchu au Zuchu amemfunika Rayvanny? Lakini kwa muda mfupi ambao Zuchu ametoka na namna ambavyo anashirikishwa katika ngoma kubwa kubwa, na kitu kizuri ambacho nimependa, Zuchu anashirikishwa katika ngoma kubwa na haangushi watu. Lakini ukumbuke ndio wimbo wa kwanza pia kwa Zuchu kushirikishwa. Toka alivyotoa EP yake alikuwa anashirikisha watu tu. Kwenye EP yake alimshirikisha Mbosso, akamshirikisha mama yake, akaja kutoa zile Ngoma mbili akamshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia akaja kutoa ngoma ambayo alimshirikisha Joeboy. Sasa hivi ndio kwa mara ya kwanza tunamuona Zuchu akiwa ameshirikishwa na Vanny Boy katika ngoma ya Number One. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana katika ngoma hii bwana ni kama vile ina sound like Te Amo. Nadhani tutakuwa umesikiliza ngoma ya Te Amo ya Rayvanny, ngoma fulani nzuri ambayo ina video yake wage tamu, kuna wadada wengi wanaachia mauno mle ndani. Miongoni mwa ngoma ambazo Rayvanny ametoa mwaka huu na zikafanya vizuri ni Te Amo. Imo kwenye album yake ya Flowers. Lakini sasa hii ngoma ukiisikiliza kama ikipigwa beat peke yake alafu usimsikie anaimba, utahisi ni Te Amo ndo beat yake inapigwa. Kwa kusikiliza kwa wajuzi wa muziki na namna ambavyo pia hata binafsi nimeisikiliza, mwanzoni nilihisi nimebonyeza Te Amo, lakini mbona ndo hii yenyewe Number One. Kwa hiyo beat imefanana na hata ile album ya Flowers ya Rayvanny aliyeproduce ni Liza. Sasa nahisi labda kwa sababu producer ni huyu huyu, labda amejikuta akichanganya beat au labda wana lengo lao, hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho Rayvanny alikusudia, kwa sababu beat ya Number One na beat ya Te Amo zimefanana kwa ukaribu mkubwa mno. Yaweza kuwa Te Amo ilifanya vizuri sana, akahisi kwamba labda akipita mule mule na hii pia Number One itazidi kufanya vizuri sana. Mimi naye tufahamu, yeye ndio mwenye majibu. Tukimpata tutaweza kumuuliza swali hili, kwa nini ameweza kufananisha biti kiasi hicho. Lakini si mara ya kwanza kwa msanii kuweza kutoa ngoma ambazo biti zikaweza kama kuendana hivi. Ni kawaida, watu wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia tumeona kwa Rayvanny imeweza kujirudia baada ya kutoa ngoma yake hii ya Number One kufananisha beat na Te Amo. Kwa hiyo ni ngoma fulani nzuri sana, nataka ukasikilize pia na wewe, alafu uje hapa utuambie umeionaje, namna ambavyo ina sound, upangiliaji wa mashairi na ile kitu watu wanaosema kwamba Zuchu kamfunika Vanny Boy ni kweli au Vanny Boy kampoteza Zuchu, kwa sababu Vanny Boy mkongwe na kwenye ufundi Vanny Boy fundi fundi kweli, asikwambie mtu. Unajua kuna muda hata Vanny Boy huwa anatoa ngoma na Chibu, lakini ukisikiliza unasema hapa Chibu kama kapotea hivi. Sasa nafikiria kwamba mtu ambaye muda mwingine anawezaga kumpoteza Chibu anaweza kweli kupotezwa na Zuchu. Lakini si mbaya, wote ni watu ambao wamejaliwa sauti nzuri, wamejaliwa ufundi, lolote linaweza kutokea. Nataka nipate maoni yako, wewe umeionaje ngoma yao? Ni tamu, ni nzuri, imekushawishi kumtumia wifi au shemeji? Haya bwana, hicho ndicho ambacho tulikuletea, na imani pia unaweza kutuachia komenti yako hapo chini baada ya kusikiliza ngoma hiyo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.